Yeremia ni 7 mstari wa 23 na 25. Kwa nini neno kila wakati nikikaakaa inarudiwa mahala hapa? Nimesema Yeremia ni 7 mstari wa 23 hadi 24. Hii neno hii mwaka nimerudia mara mbili mara tatu mpaka nikashinda hii mtihani gani huyu Roho wa Mungu ameona hatujaipita. Nimesema mara tena Yeremia ni 7 mstari wa 23 hadi 25. No rĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩguo ndamathire mekage, ngĩkĩmera atĩrĩ, iguai uge wakwa. Lakini ile jambo niliwaambia, huyo ni Mungu anasema, akasema msikie amri yake. Hakuna jambo ingine aliwatuma, alimwambia msikie amri yake. Je, yale maneno unafanya ni yenye Mungu alikwambia ama ni yenye wewe mwenyewe ulijituma? Amesema alimwambia jambo moja tu, msikie tu amri yake. Je, yale maneno unayafanya mlielewana na Mungu? Haleluya. Alisema ile jambo tu alitaka kwa mwanadamu ni asikie tu amri yake, hakuna kitu ingine. Yale maneno unafanya mlielewana na yeye? No rĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩguo ndamathire mekage, agĩkĩmera atĩrĩ, iguai uge wakwa, na niĩ nĩngatuĩka Ngai wanyu. Na mkisikia amri yake, mimi nitakuwa baba yenyu ama nitakuwa Mungu wenyu. Hivyo ndio Jehova aliambia wana wa Israeli, ati wakati watasikia amri yake, wakati watatii sheria yake, atakuwa Mungu wetu na atakuwa baba yetu. Kwa hivyo watoto wa Mungu, mapito ingine tunapitia kwa nchi yetu, mapito ingine tunapitia kama wachungaji, mapito ingine tunapitia kama watoto wa Mungu ni kukosa kusikia amri yake. Jambo ni moja tu alitutuma na akasema, mkisikia amri yangu mimi nitakuwa Mungu wenyu. Atĩ mũngĩigua uge wakwa nĩngatuĩka Ngai wanyu na inyuĩ mũtuĩke andũ akwa. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo kusikia amri yake atakuwa Mungu wetu na sisi tukuwe watoto wake. Je, wakati uliokoka na ukajua ukweli na ukajua amri za Bwana, vyenye unatenda ndio Mungu alikwambia ama ni mchungaji alikwambia? Wakati uliokoka na ukajua Mungu, ule mchungaji ulipata, huyo ndiye alikufundisha vita ama kulikuwa namna gani? Asifiwe Bwana. No rĩrĩ, ũndũ ũyũ noguo ndamathire mekage, ngĩmera atĩrĩ, iguai uge wakwa, na niĩ nduĩke Ngai wanyu, na inyuĩ mũtuĩke andũ akwa. Ati tukisikia amri na sheria za Bwana, atakuwa Mungu wetu na sisi tukuwa watoto wake. Lakini zile amri ulisoma, hizi amri 10, unatii vyenye zinasema, unafanya vyenye Mungu amekwambia. Kama unafanya mapenzi ya Bwana, wewe ni mtoto wa Mungu na atakuwa anakusikia, atakuwa anakupea chochote umemuomba. Mũngĩkanaigua uge wakwa, nĩngatuĩka Ngai wanyu na inyuĩ mũtuĩke andũ akwa. Je, sisi wenyewe ni watoto wa Mungu? Sisi wenyewe ni watu wa Mungu? Sisi tunatii vyenye Mungu ametuambia. Hizi amri vyenye zimesema zote 10 unatii. Mũngĩkanaigua uge wakwa, nĩngatuĩka Ngai wanyu na inyuĩ mũtuĩke andũ akwa. Kama mtatii amri na sheria za Bwana, mimi nitakuwa Mungu wenyu Na nyinyi mkiwa watoto wangu. Kwa hivyo mkiniita mimi nikiwa Mungu Baba nitawasikia. Asifiwe Bwana. Kwa nchi yetu siku ya leo, kama kuna kitu imeharibika ni Injili. Mpaka wachungaji wameinukiwa kutosha, wametukanwa kila mahali, sababu wale watu wa Mungu hawakutii amri na sheria za Bwana. Wamekuwa kinyume na zile amri, wakaanzia kuinukia wachungaji. Hapana, soma amri mzuri, usikuwa na Mungu mwingine ila tu mimi. Mimi ni baba yako, usikuwe na baba mwingine ila tu mimi. Lakini hapa duniani baba ni wengi, lakini hapa duniani miungu ni mingi. Hiyo yote Mungu hayataki. 24. Na rĩrĩ matigana kũigua, hawakusikia hata amri isomwe, hata iandikwe kwa ukuta. Kama hapa duniani imeandikwa, hapa kwa hii kanisa imeandikwa kwa ukuta, ikaandikwa kwa Kikuyu, ikaandikwa kwa Kiswahili, ikaandikwa kwa Kiingereza. Sasa tunataka tuandike na Kikamba, tuandike na Kijaruo, tuandike na Kiluhya, tuone kama mtasikia. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Wakati niangalia hizi amri, niliona ile kitu nafanya watu wasisikie hizi amri 10. Sababu nimeandika na lugha tatu. Sasa nimeamua nitaandika na Kikamba, niandike na Kimeru, niandike na Kijaruo, niandike na Kikisii, niandike na Kitugeni, nione kama mtapata hizi amri 10. Tondu mutiga na kuigua, hamukusikia. Asubuhi wakati nilisoma hizi amri 10, nilisoma na Kiswahili, nikaenda na Kiingereza, nikaenda na Kikuyu. Kwani mnataka lugha gani ili msikie? Bwana Yesu asifiwe. Mũngĩigua mwathomerwo maathani na lugha ĩrĩkũ, ndĩmandĩke harĩa ciana cia Ngai. Nĩ maathani ingĩandĩka na lugha ĩrĩkũ nĩguo mũigue? Hii agano nitaandika na Kikale sasa. Kama ndio mtasikia hiyo ndio itaandikwa pale. Tondu maandĩko mauga atĩrĩrĩ, atĩ mũtigana kũigua, ona mwerwo mũtiguaga. Asifiwe Bwana. No rĩrĩ, mũtigana kũigua, ona kana magĩtega matũ, no kũrũmĩrĩra marũmĩrĩre irĩra ciao o ene. Lakini hawakutegea hata masikio, walifuata maneno yao, wakafuata maneno ya ukoo, wakafuata ukabila, wakafuata mila. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo hata waambiwa hizi sheria zote hawakufuata, hawakushughulika, hawakusikia. Walifuata ukabila, wakafuata mila zao, wakafuata maagizo yao, hawakusikia hata wakisomewa. Asifiwe Bwana. Hizi sheria nimewaandikia pale sababu niliona hawa watu hawasikii, nikaandikia hizi sheria sababu nikaona hawatii. Jehova anasema hawakusikia, walifuata mila zao, wakafuata maneno yao, hata wasomewe ni kazi bure. For each and every Sunday nasomaga hizi amri 10, nione kama watoto wa Mungu watasikia. No rĩrĩ, matigana kũigua, nĩ kũrũmĩrĩra marũmĩrĩire maũndũ mao na irĩra ciao. Hawakusikia, walifuata maneno yao na maovu yao, sababu hawakutegea masikio hizo amri za Bwana. Amri namba 9, usiseme uongo. Hiyo wiki yote umeongea uongo mara ngapi? Hata wengine asubuhi akikuja kanisani anapigiwa simu na rafiki yake, anamwambia mimi nimetoka, niko kwa barabara, na hajatoka kwa nyumba. Mpaka siku ya Sunday ameongea uongo. Asifiwe Bwana. Hata waambio kuhusu hizi amri hawakutii. Amri namba 4, uiheshimu siku ya leo, ni siku ya ibada. Sunday unakosa kwenda kanisani, uende wapi? Siku ya leo ni siku ya kwenda kumshukuru Bwana na kumwambia ni asanti. Hata siandiko kwa ukuta, mchungaji anafanya kazi ya bure.
Number 25. No, hiyo 24. No rĩrĩ, matigana kũigua ona kana magĩtegera matu, no nĩ kũrũmĩrĩra marũmĩrĩire irĩra cia watho wao o ene, ona ũremi wa ngoro ciao njũru, ona magĩcoka na thutha makĩaga gũthiĩ na mbere. Maovu ya roho zao mbaya, wakarudi nyuma, wakakosa kwenda mbele. Hata wakiwaambiwa ukweli hawakutii, wakakosa kwenda mbele, wakarudi nyuma. Wakati walisomea hizo amri, wakakuwa wabaya kuliko vyenye walikuwa hapo mbeleni. Itanandĩka maathani ma rũthingo-inĩ, kanitha ndĩrarĩ na mbara ĩrĩa ĩnayo. No hĩndĩ ĩrĩa ndĩramandĩkire, mbara ĩrarũa gũkĩra ya Iran na Kuwait. Asifiwe Bwana. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩramandĩkire, mbara yatuĩka ta ya Iran na Israel. No mbere ona matiarĩ na mbara yahanaga ũguo. 25. Kuma mũthenya ũcio, kuma mũthenya ũrĩa maithe manyu maumire bũrũri wa Misiri o nginya ũmũthĩ rĩ, ndũire ndĩmũrekagĩria ndungata ciakwa ciothe cia anabii. Kutoka wakati mababa zetu walitolewa mji wa Misri na mpaka siku ya leo, manabii mnapewa kila wakati. Musa alikuweko, alikuwa mnabii, hamkumsikia. Yoshua alikuweko, hamkumsikia. Elijah alikuweko, hamkumsikia. Leo ni sisi tuko, hamsikii. Hata mwambie namna gani, hamsikii. Ate kuma o matuku ma maithe manyu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndamũrutire bũrũri wa Misiri, ndatũire ndĩmũrekagĩria anabii, mũtimaiguaga. Sasa ukiuliza manabii unasema wako wapi? Mimi nikiangalia sioni manabii. Mimi nikiangalia naona watu. Kwani nafikia manabii taona wakiwa malaika, wakiwa na mabawa. Kutoka wakati wa Musa, Jehova amesema anawapewa manabii, lakini ni kazi ya bure, hamsikii wale manabii. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tarĩ kũroka ndokaga gũkĩra rũcinĩ tene mũthenya o mũthenya nĩguo ndĩcirekie. Kila siku Jehova anaachilia manabii wampee ujumbe. Ukitembea kwa barabara, ukiwa kwa gari, ukienda upate jirani, ukiwa unatembea kwa barabara, lazima upate mahali kuna mchungaji anahubiri. Ila ni kwa seko, ila ni kwa gari, ila ni wapi, kila mahali. Siku ya leo hata ukienda kwa watu wa pikipiki, unapata kuna mmoja wao wanapea ujumbe. Manabii wametumwa kila mahali, all over the world, lakini watu hawasikii. Ukienda kwa jela ni wengi sana, ukienda kwa hospitali ni wengi sana wanahubiri kwa hospitali, lakini hata wahubiriwe wako na roho ngumu, watu hawasikii, watu wanarudi nyuma, hata watu hawataki kusikia zile amri 10, watu waovu. Ni Jehova anasema kutoka wakati wa Musa, for each and every day anaachilia manabii, lakini kazi bure, wale watu hawasikii. Asifiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jehova amesema kila wakati, kutoka wakati wa Musa, ile miaka uko nayo, hata kama uko miaka 35, kila siku Jehova anaachilia mnabii mmoja alete ujumbe hapa duniani, aone kama watoto wa Mungu watasikia. Kila siku lazima aamushe mtumishi wa Mungu mmoja alete ujumbe wake, aone kama watu watasikia. Lakini wale watu wamekaua roho ngumu, wamekauza vichwa zao, hawasikii. Yehova amesema ile kitu anahitaji ni moja tu, hahitaji hiyo maneno yote, anataka msikie tu amri zake na kuna kutendewa. Mungu awabariki, awaangazie.